You know how, William Ruto, at you tell Kenyans you want to make Kenya a first world country. How can a country be first world when goons are a unit within the National Police Service? How? A country run by goons. And I have seen police saying ati watashitaki vijana hapa Nairobi. PS Raymond Omolo ndio alipanga hiyo fujo ya Kariobangi wakiwa na ma MCA ya ODM. Sasa nimeona wamekamata hao vijana hapa Wajaluo, peleke hao kotini. Why are you not arresting the MCAs and the PS internal security? Siku tulipigwa airport, Murkomen ndiye alitoa pesa ya goons. I saw him yesterday. We cannot allow goonism in Kenya. Murkomen, it is during your reign as CS Interior that goons have become part and parcel of the National Police Service. You should be ashamed of yourself. Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo.
Runyenjes ni Kenya ama si Kenya? Ati Kasongo anasema ati Riggy G hawezi fika Runyenjes. Eh? Ati anasema hatuwezi kuja Runyenjes. Mimi niseme, nikwambie wewe Kasongo, hawa watu ya Runyenjes walikupigia kura, na asanti yako ni kutumana wapigwe na kupea vijana pesa wapige wamama, wapige watoto, waumize vijana. Wewe Kasongo ni bure kama supu ya marenge. Kasongo ni bure, si bure? Ni mwizi, si mwizi? Wewe uliua vijana yetu ya Gen Z. Sasa mnashikana na Karinda kutuma vijana hapa auwe watu. Kwani damu yetu unataka mpaka siku gani wewe Kasongo? Wewe umetuumiza, umemwaga vijana, umemwaga damu ya vijana wetu, alafu unakuja hapa kupiga watu.
Mimi nikimalizia niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje wahangaishe hao Wambere. William Ruto, hao Wambere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha Wambere. Wewe kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Arume mona ne ngaja ciĩke atĩa? Kati kwa andũ a mbere. Please, William Ruto, don't use akina Ichung'wa to send criminals and goons here. Wale ulinitumia Limuru wameonekana huko. Wale ulinitumia Mwiki wameonekana huko. Wale waliniattack nikitoka US wameonekana.
You, Mr. Gachagua, are on record talking about state-sponsored goons. Where is the evidence?
The evidence is that if you see goons in a police vehicle, who owns that police vehicle? That is the state. If you see goons wreaking havoc and police are just watching, you don't need rocket science to know who has sponsored the goons. If goons are wreaking havoc the whole day and none has been arrested, it's obvious who has brought those goons, because the government cannot arrest their own goons. If these goons were brought by the opposition, as they are alleging, Michelle, all of them would be custody, they would be in court. But these goons have not been arrested, and they cannot be arrested because they were brought by the state.